Mitaa inajieleza, mitaa ina vitu vingi sana. Sasa leo nakuja kukujuza mambo mengi sana. Tunafahamu tattoo ni mojawapo ya mchoro ambayo watu wengi penda kuchora katika miili yao. Ni moja kati ya urembo pia ambao watu wanapenda kuchora, hususan watu maarufu, wasanii, waigizaji, wacheza mpira. Ni watu ambao wanapenda sana kuchora tattoo, na tattoo zinakuwa na maana nyingi sana. Kuna watu ambao wanapenda kuchora tattoo ya majina yao, kuna watu ambao wanapenda kuchora tattoo ni kama ukumbusho fulani hivi. Hiyo ni kawaida kwa wasanii. Wasanii wengi sana wanapenda kuchora tattoo na wasanii wachache sana ambao hawana tattoo katika miili yao. Sasa issue ipo hivi, Harmonize jana ametuonesha picha ambazo amechora tattoo mpya kabisa kwenye mgongo wake. Sasa tattoo ni nini? Kwa nini mtu anakuja anaamua kuchora tattoo? Inakuwaje? Anafikiria nini mpaka sasa hivi ngoja nichore tattoo ya kitu fulani? Na tattoo ambayo ameichora Harmonize inaonesha kichwa fulani hivi cha tembo kwenye mgongo wake, na ameposti picha hizo akiwa studio zikiwa zimemuonesha tattoo. Kibongo bongo ukimtoa Harmonize na tattoo yake mpya ambayo ameichora katika mgongo wake, kuna Diamond Platnumz, ni moja kati ya wasanii ambao wanatuwakilisha vizuri kabisa nje ya mipaka ya Tanzania. Diamond pia ana tattoo mbalimbali katika mwili wake. Kuna Mr. Blue ni moja kati ya wasanii pia ambao wana tattoo. Kuna Nay wa Mitego ana tattoo pia katika mwili wake. Kwa nini wanachora tattoo? Ni moja kati ya maswali ambayo watu wengi sana wanauliza, hususan wale ambao hawana hobi ya kuchora tattoo. Tukiachana na mambo ya tattoo, turejee katika industry ya Bongo Flava hapa Tanzania. Wasanii wanazidi kufanya vizuri. Kuna maswali mengi mashabiki huwa wanapenda kuuliza, ni kwa nini msanii anakuwa anabadilika badilika, mara imbe style hii, mara imbe style hii, inakuwaje? Lakini majibu ya wasanii kwamba wanakuambia tunafanya biashara. Mziki kweli ni biashara, lakini kubadilika badilika kuna kuwa na utata kidogo. Harmonize ameachia ngoma ya Singeli Haujanikomoa. Watu wengi kwamba wamejaji kwa nini Harmonize ameachia ngoma hiyo, imekuwaje? Kuna wengine pia wakisema kwamba jamaa amefulia toka ambapo ametoka WCB, ngoma zake hatuzielewi kabisa. Na leo ametujuza kwamba Afro East album iko mbioni, na moja kati ya ngoma ambayo itakuwepo mle ni Haujanikomoa. Hivi ni kwa nini Harmonize ameamua kufikiria kuiweka ngoma hiyo katika albamu hiyo ambayo inakutanisha wasanii kutoka sehemu mbalimbali? Kwa nini hajafikiria kuweka nyimbo zingine? Ameanza kuweka na ile nyimbo. Inawezekana labda kwa sababu nyimbo imetembea sana. Mziki wa Singeli sasa hivi umefika katika mataifa mbalimbali. Hebu tumtazame Harmonize alivyoweza kutujuza kuhusiana na albamu hiyo.
For Afro East album coming through. Big music, serious music. I know you're gonna love it.
Yeah.
Usicheze na jembe litakulima wewe.
We utalimwa.
Industry ya Bongo Flava inazidi kukua kila siku iitwayo leo. Nafahamu kwamba vijana sasa hivi wamejiajiri katika masuala mazima ya burudani, mziki. Na mziki unavuka mipaka. Sasa hivi wasanii wamechachamaa, wasanii wamesimama, wanafanya kazi bora ili mkono uende kinywani. Mitaa inajieleza, mitaa inatueleza. Tulikuwa mtaani kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kupitia sehemu mbalimbali, na mimi naitwa Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Uhondo TV ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Unajua? Alafu usifeli mzee. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online ili uweze kupata dondoo mbalimbali za habari ambazo tunakuwa tunakusogezea pale. Tushirikiane ili tuweze kuzungusha ili gurudumu lifike pale ambapo panastahili, au vipi? Asante sana kwa time yako.